Watu wana bahati za ajabu sana. Yaani yule mchizi nimesoma naye, nimeendesha naye bodaboda. Eti saizi ana mke, ana gari, ana nyumba.
Ah, sasa hiyo riziki, mambo ya riziki, riziki mantashaa mzee wangu. Hiyo riziki hiyo usipange vitu, yaani Mungu ndo anaamua mwenyewe.
Sio wengine ambao tunapambana, eh? Lakini sema mchizi kanichana.
Eh, au cha nini?
Yule mchizi ana mganga wake. Mtaalamu kinoma ndo kafanikisha mambo yote yani.
Yaani kaua mtu.
Hajaua mtu. Saizi mambo ya kuua mtu mbona hamna? Mambo ya kuua mtu sasa hamna.
Kafanyaje sasa?
Yule mchizi aliponipanga mimi kwamba ana mshikaji wake.
Eh,
Sawa, eh? Ana mshikaji wake sana.
eh.
Amemtia tu uchizi kapata gari, kapata na nyumba.
Rafiki yake huyo.
Eh, rafiki yake ile wa karibu sana.
Ah, mwanae.
Eh, mwanaye siku hizi mbona haui? Sasa hizi masuala ya kuua ya ushamba. Sasa hivi unamtia tu mtu uchizi basi unapata hela.
Ah, sema wewe achana nayo hiyo Musa, hiyo mbaya, achana nayo tu. Tafute tu hela kihalali, achana nayo hiyo.
Ah, yani
Hiyo achana nayo.
lakini si uchizi tu, unajua kuua ndo mbaya. Kumtia mtu uchizi tu hivi yani akiwa anaendelea kutembea tembea kidogo fresh.
Yaani hiyo mbaya, achana nayo tu, yaani kifamilia hiyo mbaya, achana nayo.
Ah, sasa tatizo maisha yenyewe yamekuwa tight sana. Tight sana maisha.
Sasa umesikia Musa? Mimi ngoja niingie mtaani hivi nikamwambie bi mkubwa pale. Naenda kuongea na bi mkubwa, kama lolote likitokea pale itakuwa ni wewe tu.
Yaani kwa mbebe mkubwa. Yaani sijakuelewa bibi mkubwa vipi?
Me, I live at Tielo, but I don't stay for more months, but I know Itielo while doing business for Itielo, New York City, because I'm studying. Yo, yeah, usione hivyo. Mimi nimesoma Marekani, yeah, nimesoma Marekani, but studying for America,
Ah, kumbe kwa hiyo umesoma Marekani.
Yeah, I know America very well. I know.
Ah, sasa umesikia? Huyu jamaa wangu.
Yeah. Eh.
Sasa huyu ndo kasoma Marekani. Huyu pia kasoma Marekani yani.
Wait, wait. You studied in there? Atlanta? What college was it?
Huh?
What college was it? Wait a minute. Do you know 21 Savage? That boy lives in that ATL and all that shit. Do you know what I'm saying? He lives there. Yeah, bruh. You should know about him if you've studied there.
Huyu kasoma, huyu msomi mwenzio mnazungumza hapo mnaelewana.
Yeah. He a black boy just like me.
Huyu hapa.
Do you know what I'm saying? He my good friend. He my good friend. You dig what I'm saying? Yeah, he a black boy. Like for real, just like me. He ain't playing. He a sweet nigga for real.
Anko, sisi wa Tanzania.
Ah, yaani umesikia huyu, umeona huyu?
Nah.
Huyu ni mwenzio. Naye kasoma Marekani. Kwa hiyo ndio maana huyu ukiongea naye saizi mnaweza mkaelewana.
Kaka.
Ushapoteza hela. Ushapoteza hela. Yaani una nyota mbaya kweli kweli. Unajua hela zikupende wewe.
Hamna kaka. Yaani bora hata ingekuwa hela bro. Ila hivi wanawake wana matatizo gani? Eh? Yaani wanahitaji nini katika hii dunia? Ameniambia mamake anaumwa yule mpenzi wangu Jennifer. Si unamjua yule kaka? Kaniambia mamake anaumwa, nimtumie hela. Nimemtumia shilingi 50,000. Jana kaniambia, "Oh baby nimekumisi, sema nina shida na 30,000 nauli, uko wapi?" Oh, niko Morogoro, sijui nini na nini. Nikamwambia, "Ah, basi poa njoo." Nikamtumia 30,000. Tangu saa 7 kaka mpaka sasa hivi hajatokea saa 12. Eh? Kaka, wanawake kwa nini wanakuwa hapo hivi?
Njoo, njoo, njoo. Mama. Unaonaje hapa mazingira ukiangalia?
Mazingira yako fresh.
Eh, unaonaje? Hayako fresh haya. Chukua hii miti yote, kusanya majani, weka kule, hii miti weka kule nyuma. Changamka.
Yaani kaka mimi nakwambia mambo ya msingi tena.
Chukua haya miti weka kule nyuma, majani kusanya weka pale. Nimemaliza, unataka nini tena?
Yaani kaka mimi nategemea ndo utanipa ushauri.
Na kuwesha kofi.
Sasa tunagombana mimi na wewe tunagombana. Tunagombana tunashindwa kusikilizana. Hivi vitu tunatakiwa mtu ukae, mnakaa mnazungumza, mnaelewana. Sasa tunakaa tunabishana nini? Kitu gani hapo kinachofanya sisi tunabishana? Mimi si nimeongea na Kiswahili. Sasa wewe usichokielewa kitu gani hapo? Kitu ambacho wewe usichokielewa ni kitu gani? Wewe nimekupa shilingi ngapi kwani? Wewe 3,000 haitoshi? 3,000 haitoshi? Wewe uko wewe na mtoto tu jamani, wewe unakula nini kikubwa mno mpaka ukashindwa kutumia 3,000? Kitu gani? Nisikilize, nisikilize, tutakuja kugombana bure, mimi sipendi. Sipendi hata kidogo, sikia. Chukua unga nusu. Sawa, unga nusu. Chukua unga nusu, samaki fungu moja pale. Sasa kinachoshindikana kitu gani hapo? Hilo buku si unalipa deni nimekwambia. Nini? Mkaa. Sasa wewe unashindwa kweli kabisa kumuomba muuza chips huyo kwamba unapikia tu unasonga ugali dakika moja, ugali wa kula na mwanao, mnashindwa kitu gani hapo? Mpaka unapiga ratiba za mkaa.
Buku mlipe mangi, hela nyingine chukua unga, buku iliyobaki chukua samaki basi. Kuhusu mkaa pikia hapo tu kwenye chipsi. Sasa mbona unakuwa unashindwa kama uishi mjini bwana? Tu kitu kidogo tu mnakaa mnabishana.
Kwa hiyo kwa hisia.
Hisia, yani kwamba iwe hisia ya kulia. Kwa hiyo sasa unachokifanya wewe unawaambia bwana wewe na wewe sasa unatakiwa mtembee na hisia ya kulia. Wewe mmoja analia unaambia ah, wewe hapana bado. Sasa wewe mmoja analia mpaka anabembelezwa wapi? Ah, mama niache mimi wapi? Nadaiwa ada mie. Yaani anataja vile vitu ambavyo common kabisa. Oya baba basi. Unateseka. Oya mtoe huyu. Jamaa anamtoa anarudisha ndani hapo unamwambia jamani Januari watu wanalia.
Umenimisi wakati jana juzi sijui tulikuwepo wote.
Hamna, sio hivyo, yani kuna vitu ambavyo vinatokea, mimi nikaona nisiwe mnafiki, bora nikwambie. Si unajua mimi ninavyokupenda na nilivyokuwa real kwako.
Jamani, vitu gani hivyo?
Ah, kuna kitu kimeniboa sana. Marafiki zako.
Kuna mtu kakuchamba?
Hamna.
Niambie mimi nimfuate. Ashura Halima au nani?
Ah, sio hivyo. Juzi kuna rafiki yako kaja hadi ghetto pale. Yaani ananitaka. Alafu ananisumbua kichizi. Juzi kaja hadi ghetto pale, ikabidi mimi nimfukuze. Mimi nikamfukuza, nimemfokea kweli, mambo anayoleta ya ajabu. Yaani anajua kabisa mimi natoka na yeye.
Kwanza, rafiki yangu gani?
Si yule Shu.
Ha? Wewe. Shushu mwenye mshepu.
Yule Shu comedy sijui anajiita yule.
Mtoto mzuri yule.
Mimi nimemfukuza.
Sikiza kwanza. Hamjafanya chochote.
Sijafanya naye chochote, si sijapiga.
Hujapiga? Hujapelekea moto? Hey. Yaani mimi nasemaje? Hapa sina mwanaume. Wewe kwa nini hujapiga? Hivi je, kwa nini hujapiga wewe?
Yule rafiki yako, afu mimi siwezi kufanya mambo ya ajabu.
Rafiki? Yaani kisa rafiki yangu ndio ogope kupiga? Mimi na ndugu yangu, tuseme ukipiga mimi nitazulika. Wewe ungepiga. Yaani mtu, yaani mimi nishangaa. Mtu paka akajileta kwako. Unashindwa kupiga kweli je, kweli umenikosea.
Ah, si rafiki yako yule.
Kwani ndugu yangu wewe ungekula tu. Kwani kuna ubaya gani? Kuna kuzulika gani pale mfano ungekula? Yaani umeniuzi. Umeniuzi. Hivi je, nisikilize.
Nakuuzi nini baby?
Nisikilize. Umeshaniuzi, sitaki kujitetea. Hivi wewe mimi rafiki zangu utanichukuliaje? Mimi najisifu na mpenzi wangu mzuri, mpenzi wangu anipa mahaba moto moto. Alafu anakuja mtu getoni eti umpigi. Je, huli? Hivi wewe kwanza je, mimi utanichukuliaje? Watahisi kwamba kumbe na mimi ninapokuja getoni kwako na mimi nikifika nakaa kama wao afu naondoka, si ndio? Umeniuzi na umenikwaza. Kwanza kwanza wewe, hivi kwa hujapiga?
Mimi sijafanya naye chochote.
Kwa nini lakini je, kwa nini hujaweka? Kwa nini hujamlanilia je? Kwa nini lakini mbona unifanyia mimi hivyo? Unajua unaniaibisha sana.
Ah, yani mimi nipo roho, yani nikasema siwezi.
Hebu sikiliza. Hivi una matatizo gani?
Nipo vizuri.
Hauna tatizo lolote? Sasa kwa nini hujamla? Kwa nini hujamla lakini je, kwa nini hujamla? Mimi jamani tunajiita na mwanaume kumbe ni mwanaume wangu mimi ni bure. Anakuja mtu eti kabisa mtu, mtoto mzuri, mrembo, mwenye shepu yake. Anakuja nyumbani kwako. Mpo wawili, unashindwa kupiga. Je, kwa nini unanifanyia mimi hivyo? Hivyo unajua unanidhalilisha. Eh?
Si rafiki yako.
Hivi kabisa kuna mtu ambaye mtu mwingine kabisa atajiita kabisa yule mtoto vile alivyo mzuri, mrembo, aje getoni kwake, aone vile shepu, mtoto mzuri shushu kweli, asipige. Wewe una matatizo. Yaani nani ningejua kama ndio upuzi unanitia hapa, nisingekuja. Yaani umenitoa nyumbani heka heka, njoo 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 njoo, kumbe akuja kunitia upuzi kama mimi huu. Kwa hiyo rafiki yangu umeshindwa kumpiga. Wewe ni mwanaume wewe, na usinisemeshe nakwambia, na nitakuacha. Wewe niache.
Hivi naota au?